Watazamaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Video ya leo ni muhimu sana kwa wanafunzi wote kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne, na sana sana wale wanafunzi wa kidato cha pili na cha tatu na cha nne. Manake hawa ni wanafunzi ambao wanaangalia vile vitabu teule. Na kwa hivyo hizi ni mbinu ambazo utapata unaulizwa katika mtihani. Na kwa hivyo tunaangalia fani za uandishi ama mbinu za sanaa ambazo hutumika katika kuandika vitabu, ama mbinu ambazo waandishi wa vitabu hivi ambavyo ni teule hutumia wakati ambapo wanaandika vile vitabu. Kwa mfano ama mbinu ya kwanza ni taharuki. Taharuki katika lugha ya Kiingereza ni suspense. Na hii ni mbinu ya kumpa msomaji hamu ama tamaa ya kuendelea kusoma ili kujua kilichofanyika baadaye. Kwa hivyo unapata mwandishi anakufanya uwe na tamaa ya kuendelea kusoma. Sandfa ni matukio mawili kutokea kwa wakati mmoja bila kutarajiwa, kupangwa au kukusudiwa. Utapata mbinu hizi zimetumika sana katika vitabu teule. Kuna barua ama waraka, na utapata kwamba wahusika huandikiana barua ama huandikiana mashairi katika vile vitabu. Kuna mbinu ya nne ambayo inaitwa ndoto, pia jonzi ama ruya. Haya ni maono ya mhusika akiwa amelala. Kwa hivyo unaweza ukaambiwa eleza jinsi mbinu ya ndoto ilivyotumika katika kile kitabu, iwapo kina ndoto, riwaya, tamthilia ama hadithi fupi. Kuna uzungumzi nafsia. Uzungumzi nafsia pia ni mjadala nafsia. Hapa ni pale mhusika hujizungumzia mwenyewe. Kuna mbinu rejeshi ama kisegere nyuma. Mwandishi hurejelea mawazo ya msomaji kwa matukio ya awali, hasa kupitia kwa masimulizi. Kwa hivyo hapa ni pale visa vya kitambo vinarejelewa, ama labda wakati mtu alikuwa mtoto, ama wakati labda alikuwa anafanya harusi, ama wakati labda mkasa ulimpata, ama labda huzuni, wakati alikuwa na huzuni. Kuna kinaya, ni matukio katika kazi ya fasihi kuwa kinyume na matarajio ya msomaji au hali halisi, kama vile viongozi wakifanya nini, wakikataa kuwahudumia wananchi ambao waliwachagua, ile tunasema ni kinaya. Kunazo mbinu hapa, tunazo mbinu nyingi ambazo tunakueleza. Kuna mbinu ya usemaji kado. Hapa ni muhusika anayezungumza na wenzake, utafuta faragha. Utafuta faragha labda kwa kuzungumza bila kumhusisha mwenzake au kupinda kichwa. Muhusika mmoja anaweza kuwa ana msengenya mwenzake au anapinga maoni ya muhusika mwenzake. Kuna tandmini. Tandmini mbinu ya kuchukua mtindo wa lugha au maneno kutoka kwa matini nyingine na kuweka katika matini fulani. Kwa mfano, huchukua vifungu vya Biblia kutoka matini ya Biblia na kuyatumia katika tamthilia, kama amini na kuambia. Kwa hivyo ile ni mbinu unapata mwandishi amechukua kifungu cha Biblia amekipachika katika hadithi yake ama katika tamthilia ama katika usemi wa mhusika, labda katika riwaya. Tunafika katikati, tunaenda mapumziko. Kama hujasubscribe, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tunarudi sasa hivi. Karibu mtazamaji katika awamu ya pili. Ni matumaini yetu kwamba umebonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Kuna mbinu ya hotuba. Hapa ni pale ambapo mazungumzo ambayo hutolewa kwa hadhira, ni mazungumzo ambayo hutolewa kwa hadhira na mtu mmoja. Mazungumzo haya aghalabu huhusu jambo maalum. Unaweza ukapata hotuba katika labda tamthilia, kiongozi labda akihutubia wananchi, ama labda shule mwalimu mkuu anahutubia wanafunzi.
Na ile hotuba inaandikwa katika ile riwaya ama hadithi fupi. Kuna tashishi, kuna tashhisi. Pia huitwa huishi ama huaishaji ama uhaishaji, ama hii inaitwa pia personification. Ni mbinu ya kuvipa vitu visivyo na uhai sifa za au kutenda kama kitu kilicho na uhai. Kuna mbinu inaitwa mbinu maarifa mtambuka. Hapa ni msanii kuigiza maarifa ya taaluma, uwanja mwingine wa kitaaluma katika kazi yake. Taswira ni mbinu ya mwandishi kutoa maelezo kuhusu jambo au mtu yanayojenga picha ama mawazo akilini ya jambo ya au mtu huyo, hivi kwamba msomaji huiona picha kamili ya kitu, jambo au mahali hapo. Dhima ya taswira huwa kumwezesha msomaji aelewe zaidi jambo husika. Na utapata kwamba kuna taswira tofauti tofauti. Kuna taswira muonjo. Msanii anaweza kutueleza namna chakula kilivyoonja hadi msomaji akadodokwa ama akataka kudodokwa na mate. Hizi mbinu utazipata. Unapata labda mwandishi anawatajia hoteli, watu waliandaliwa minofu. Sasa wengine ukisoma unapata unaweza ukadondokwa na mate. Kuna taswira oni, msanii hutoa maelezo hadi msomaji akaona picha ya kitu ama jambo fulani mawazoni. Taswira hisishi, msanii anaweza kueleza hisia za mhusika fulani kama faragha, kama furaha ama majonzi. Kuna taswira, msanii anaeleza jinsi ambavyo alisikia jambo fulani kwa makini. Taswira mnuso, msanii anaeleza mambo kuhusu harufu anayoingamua kupitia pua. Alafu taswira mguso, msanii anaeleza alivyohisi kwa mguso. Tumefika mwisho wa somo hili. Asante sana kwa kutazama hadi mwisho. Tunakuuliza ubonyeze alama ya like, alama ya kengele, na tutashukuru sana kwa wale ambao ni subscribers. Tunawashukuru kwa kuendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Tumeweka video hapa nyingi za vitabu hivi teule, Chozi la Heri, tumeweka Bembea ya Maisha nyingi, na tumeweka pia Mapambazuko ya Machweo. Hivyo wakati ambapo unataka kufanya marudio, arejelea chaneli hii na utanufaika. Hadi wakati mwingine.